Kwa habari za entertainment na masuala usisahau kusubscribe our channel BinaTv.
Hapa ni hivyo hivyo kitimu timu.
Kabisa.
Ya.
Unafanya kazi kubwa sana. Ile nguvu na power unaitoa wapi? Yani kwa sababu kazi kubwa sana.
Ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amenijalia kipawa. Mambo mengine yanaenda, tunashukuru.
Kuna wakati unakaa unaandika, ama ni uwezo tu unakuwa tuna script unamaliza mchezo.
Kila kitu kinachofanyika lazima kiandikwe, na mimi ndo mtunzi mwenyewe naandika ili wenzangu wajue wanacheza nini kitu ambacho
Safi sana. Kitimtimu inafanya vizuri sana.
Kweli kabisa.
Idea ilikuwaje ya kuiandaa Kitimtimu mpaka pale ilipofika sasa hivi?
Kitimtimu la kwanza walikuwa wanafanya vibonzo, lakini baada ya mimi kuingia tukasema kwa nini tusifanye story ambayo inaeleweka, mwisho wa siku hata itakapoishia mtu atamani tena kuendelea kuangalia. Kwa hiyo mimi nikaleta mfumo wa story, ndo mpaka leo unaona iko namna ile, iko juu kwa juu.
Inafanya vizuri sana. Watu wamekuwa wakiwapambanisha sana wewe na Mkojani kwa sababu pia nani zenu nyota zimeendana kiufupi, mkifanya kazi inakuwa pia kubwa sana. Lakini kuna wengine wanasema kuna wakati pia muelewani. Unahisi kwa nini haya maneno yanakuwa yanasemekana sana?
Kwa sababu hawaoni wakati mwingine tukifanya kazi pamoja. Ila wangekuja mtaani wangetuona tunakaa pamoja
Yaani washikaji yani.
kama kawaida yani.
Au sio? Kinachosababisha msifanye kazi pamoja, kuna kipindi nimsikia Mkojani anasema kwamba kipato, yani kuna wakati kahela kanakuwa kadogo na nini.
Ni kipato, kwa sababu mkifanya kazi wote mnaenda kuchukua shilingi 1000 hiyo hiyo. Ukifanya kazi peke yako unakwenda kuchukua shilingi 1000 hiyo hiyo. Sasa bora nini?
Bora ufanye mwenyewe.
Bora ufanye mwenyewe uchukue buku na uine na watu wengine ili waje baadaye kutengeneza mazingira mengine.
Alafu pia uinue vijana wengine. Mmekuwa mnalalamikia pia mameneja kwamba kuna pesa wanaila ya bure mameneja. Nyinyi hamwahitaji kabisa. Hivi unahisi meneja hana kazi kwa msanii hata kama ni mwigizaji au comedy?
Sasa sijaelewa sasa ambao wanamilikiwa na mameneja. Mimi sijawahi kuwa na meneja.
Hujawahi.
Sijawahi kuwa na meneja kabisa.
Unahisi we mwenyewe tu unaweza kumanage kazi yako?
Mimi najimanage mwenyewe kwa kila kitu. Mtu akinihitaji atanitafuta mimi. Akitaka kununua kazi zangu ni mimi, sijui kwenye show ni mimi, yani kila kitu ni mimi mwenyewe.
Utamaliza naye biashara wewe kabisa.
Mimi ndo meneja, mkurugenzi, msanii, mimi.
Director.
Director.
Kwa hiyo nitaka kuuliza pia kitu kingine. Uwezo sasa ambao unakuwa unauonyesha kwenye filamu zako, amini kwenye comedy zako na vitu kama hivyo. Kuna kazi gani ulishawahi kufanya ukasema ila hii nimezidi hata kama ni kuigiza?
Kubwa kuliko.
Kubwa kuliko
Kubwa kuliko imekimbiza sana. Lakini pia juzi kati tulikuwa na Aladini katika channel yetu ya YouTube pale ambayo inaitwa White Films. Aladini nayo imekimbiza kinoma noma.
kabisa.
Yeah.
Imebadilishaje sasa maisha yako kwa ujumla?
Maisha yangu yamebadilika. Nilikuwa mdogo, sasa hivi nimekuwa mkubwa. Na mafanikio yapo mpaka nyinyi kuja kunihoji ni mafanikio yangu.
Sana, kitu kikubwa sana. Mimi ni kati ya shabiki yako kabisa. Kubwa kuliko ni kati ya nilienjoy sana kwa vile ulivyokuwa unavaa uhalisia na vitu kama hivyo. Changamoto sasa, kwa sababu waga hazikosi. Changamoto gani mlioipitia kwenye Kubwa Kuliko na ukasema kama kidogo kukatisha tamaa, lakini still ulimaliza mzigo?
Kuna baadhi ya sini bwana Nagwa alishindwa kucheza. Ilikuwa anachukuliwa na yule jini alafu anatakiwa aning'inie kwenye ukuta hiyo. Hichi kiwiliwili kikaa hivi alafu anatoka damu. Ile ilikuwa ngumu sana.
Lakini mlifanikisha pia.
Lakini tulifanikisha.
Sana.
Tulipata hiyo hiyo kidogo na tukatumia hiyo hiyo kidogo.
Nikakubali. Sana. Kwenye mahusiano sijajua, kwenye mahusiano ikoje kwa upande wako? Uko kwenye mahusiano au bado? Uko kwenye ndoa kabisa?
Na watoto wawili.
Na una mpango wa kuachana?
Kuacha? Ndoa ya Roma inasema kuacha? Hawezi kuacha. Yule ni mke wangu wa milele na popote alipo ajue nampenda.
Mke wako ni swali gani ambalo akikuuliza linakukata kabisa na anapenda kukuuliza? Ulipendi lakini ndo anapenda kukuuliza.
Amwacheni, naweza kutibua mengine bure. Mwacheni kama alivyo.
Ana maswali yake.
Ana maswali yake, lakini mwacheni.
Alafu yanajirudia kila siku. Kuna wakati anakutoa kwenye vibe kabisa.
Wewe acha tu baba.
Lipi hilo? Hebu tushare na sisi.
Mambo ya familia hayo siwezi kuyaleta huko.
Mimi nimefurahi sana. Kajala amerudiana na Harmonize.
Sasa
Ulivyozisikia hizo wewe kwenye akili yako iko ina rotate nini? Ni mapenzi ama amefuata zile range?
mimi nafikiri hapo umekuja kumhoji Tin White.
Zungumzia Tin White tu kabisa.
Yeah.
Nikienda sana nifikie kwa Mkojani.
Kwa sababu yuko kwenye tasnia yangu.
Ni komedia gani ambayo wewe unamkubali ukimtoa nani Mkojani?
Wote.
Wote ambao wanafanya comedy kabisa.
Wote wanafanya vizuri.
Vipi mahusiano yako wewe na mdogo wako ambaye alitoka WCB, najua unamjua, Rich Mavoko? Mahusiano yakoje mpaka sasa hivi?
Unamhoji Tin White?
Tini unaninyosha.
Kweli nakwambia nakunyosha kama pasi.
Mimi ni Kwa hiyo hautaki kumuongelea kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini hutaki kumuongelea?
Unamhoji Tin White?
Mimi nikushukuru bro.
Unashukuru?
Nikushukuru kwa sababu umeninyosha.
Na mimi pia nashukuru. Asante sana.
Asante sana.